Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Almachu TV Electronic Service. Karibu sana. Leo tuna TV yetu ambayo taa yake yani LED inawaka mara moja afu inakata unapo switch. Sasa leo tutaonyesha jinsi ya kutatua kesi kama hii, na TV yenyewe ni LG. Kama unapata kuiona ndio hiyo hapo. Tutaweka power kwanza. Kama unavyoona tutatia ya power ili tukuoneshe kesi yake jinsi inavyofanya. Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu ya Almachu TV Electronic Service. Usisahau kusubscribe na kusubscribe na kulike channel yetu. Kama unapata kuona imepesa mara moja, kama hiyo na kesi yake, na hapo tayari tumeiwasha, lakini imefanya hivyo. Usisahau kucomment na kulike pia channel yetu ya Almachu TV. Ndugu mfuatiliaji, tutafungua power. Tumegundua kesi yetu power ni nzima na power ya tofauti 24 kutoka katika FBT. Maki moto inakuja moto nakata, tutafungua ili tuangalie FBT yetu chini ina tatizo gani. Tutafungua scope za kwenye power kama unapata kuona taratibu kidogo. Hii yetu kidogo kufungulia kidogo inakuwa ngumu, maana ina mpangilio mbaya kufungulia. Tutaweka power yetu pembeni, tutafungua converter yetu ambayo hiyo ndio system ya taa. Kama unapata kuona hizo ni FBT ambazo hizo hapo nyeusi ni FBT zake ambazo zinawasha hizo taa, hizo converter ni kama chopa fulani. Hizo ni AC ambazo zinasapotisha hizo converter kufanya kazi, na hiyo ndio AC kama AC yake kubwa ambayo ina control hizo AC ndogo kutoka kufanya kazi. Tutaweka mita ili kuangalia fuse zetu kwamba zina tatizo au la, au fuse zetu ni nzima, kwamba kila AC moja unapata kuiona hapo chini ina fuse yake. Tutapima fuse ili kuhakikisha. Umekata kesi kama hii inatokana na fuse kuwa mbovu. Fuse zetu ziko fresh zote. Tutachukua kipande cha box kuweka power yetu uzuri ili tupate tuwashe TV yetu. Hapa hatuwezi kuweka chini kwa sababu tunataka kufungua kwa nini tumeiondoa. Sasa kwa athari kama unapata kuona hapo imewaka mara moja tu imekata. Sasa tutachomoa waya zetu hizi na tunatakiwa uchomoe zote. Sasa tutakuwa tu mfano, tunatakiwa uchomoe zote, alafu unaweka mmoja mmoja, alafu unawasha, unaweka tena mwingine alafu unawasha, ili mpaka ugundue taa ipi ambayo ina tatizo haiwashi. Lakini sisi tumefanya hivyo kama unapata kuona taa imewaka imekata. Tumerejesha zote moja moja. Kama unapata kuona ndugu mtazamaji, tutarejesha waya wetu FBT. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Tutakata njia hiyo ni FBT ya pili. Tumegundua na tatizo, na tumegunduaje tatizo lake? Kwa sababu FBT tunazigusa baada ya kuwa tumeiwasha tunaizima kwa muda, afu tunagusa, tumegundua FBT moja kidogo kidogo inatoa hit. Tunakata mguu wake ambao unapeleka signal kwenye ESC kubwa. Tunachofanya hapo, tutachukua waya tutachomea kwenye FBT ya tatu kutoka juu, na hapo chini pana resistor ambacho kinachukua signal kupeleka katika AC kubwa. Tutachukua signal kutoka FBT ya tatu kupeleka signal kwenye FBT kwenye hiyo resistor, kwamba isapoteni habari ambayo inapelekwa huko na kwa vile kama FBT ni nzima, kumbe FBT yake imefeli, lakini na force AC iamini FBT ni iko fresh. Lakini hizo ni kama mshipa damu, kama mmoja au kidole kama kimoja kikiuma, vote vinapata athari. Tutachomea waya kwa solder waya kama unapata kuona ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Almachu TV Electronic Service. Tunatoa elimu kwa kufundisha ndugu zetu wachane na biashara mbovu na kukaa vijiweni na kujifunza ufundi wa electronic. Kama unapata kuona tunaunga kwenye resistor ili kuvusha hiyo taa kwa fix ile taa iweze kuwaka na mambo yawe sawa sawa. Kama unapata kuona ndugu mtazamaji wa channel yetu, tutawasha TV yetu ili kuhakikisha kwamba hiyo muunganisho wetu umekaa sawa au jani ndipo tumepatia.
Tumeiwasha mtazamaji, kama unavyoona kuona inawaka uzuri kwamba hapo sehemu ulipounga ni ndipo kama ninavyokuonyesha kwenye hiyo nyuma hizo mstari humo imepatikana mwangaza kuja juu, tumeizima. Kama unavyopata kuona ndugu mtazamaji wa channel yetu huyu ya Alimachu Electronic Service, kama unapata kuona tumeunga hapo connection yetu, tumeunga kwenye hiyo chop hapo ambayo ni hiyo FPT, tumeunga hapo kwenye resistor hiyo hapo, na mguu huo tumeukata hapo chini na kuonesha Y converter ya pili hapo, mguu huo mbele kidogo tumeukata. Ndio tulichofanya sasa, na wewe utafanya kwa staili kama hiyo, kama TV na kama hiyo, ili kuweza kuhakikishe je ni FBT gani yenye tatizo, ndio utakao kuziwasha na ikizima kidogo unagusa unaangalia hit inatokea wapi. Ni hizo FBT zako, samahani kidogo. Kama unapata kuona TV yetu imewaka fresh, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, kama unapata kuona ndipo tulipounga. Maswali na ushauri hapo chini, tutatoa ushauri wako.